Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Yes, ebana, kama tunavyofahamu siku ya jana Novemba 17, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa na mchezo wa kuwania kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2022 dhidi ya Tunisia, mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 4 usiku na kumalizika kwa sare ya bao 1-1, sare ambayo pengine Watanzania wengi imewapa matumaini na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuzitafuta alama nyingine katika michezo dhidi ya Equatorial Guinea pamoja na mchezo dhidi ya Libya. So far ni matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri kwa upande wetu ukilinganisha na kupoteza, lakini tukio kubwa ambalo limeripotiwa na baadhi ya mitandao mikubwa barani Afrika ni tukio la kuonekana wachezaji wa nchi ya Tunisia katika vyumba vya kubadilishia nguo wakitumia tochi kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya nguo, lakini pia kupeana taratibu mbalimbali katika kuelekea mchezo huo. Tukio hili lilitokea kabla ya mchezo kuanza, na katika vyumba vya kubadilishia nguo upande wa Tunisia kulionekana kuzimika taa, na sijui ni hitilafu gani ilitokea katika vyumba hivyo iliyopelekea mpaka wachezaji hao kuanza kutumia tochi pamoja na benchi lao la ufundi kuelekea katika zile hatua za kubadilisha nguo, lakini pia kupeana maelekezo mbalimbali. So far hatujui bado ni kitu gani kilitokea, na shirikisho bado halijatoa taarifa kuhusiana na picha hizi ambazo zimesambaa kwenye mitandao mikubwa huko Afrika zikiweza kuelezea tukio hilo. Lakini pia pengine kama ni hitilafu ndogo ya umeme tu ilitokea, basi I'm sure hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliwalazimu kuweza kutumia tochi ama vyanzo vya umeme visivyo rasmi kwa ajili ya kuhakikisha wanakumbana na changamoto hii na kuweza kukabiliana nayo. So far mchezo kamalizika hivyo, goli la Feisal Salum Fei Toto dakika ya 47 likiweza kuwapa matumaini wa Tanzania ya kufuzu tena katika michuano ya AFCON mwaka 2022. Nipe comment yako, ulioshuhudia mchezo. Kipindi cha kwanza tukucheza vizuri kiasi, lakini tukaweza kufanya mabadiliko baada ya kuingia Feisal Salum, tukaanza kuona timu kidogo ikiweza kucheza vizuri na tukapata bao la kusawazisha, na almanusura kwenye dakika za mwisho tuandike bao la ushindi, lakini wengi tumeridhika na matokeo haya ya sare dhidi ya nchi ya Tunisia. Nipe pia comment yako kuhusiana na tukio hili la Tunisia kukosa umeme kwenye chumba chao. Nahisi ni fitna ama ni bahati mbaya tu hitilafu ya umeme?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.